Hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, zikiwa zimemalizika dakika 90 za kiume kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi. Huu ni mchezo mwingine tena wa kiume, unaweza ukasema hivyo au rahisi zaidi kusema hivyo. What a match! Ni mechi kali nzuri na iliyokuwa hutamani iishe, unatamani kuendelea kuiangalia. KMKM dhidi ya Young Africans ama Young Africans dhidi ya KMKM kutoka Zanzibar. Hii ni ama huu ni mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambao unampa nafasi Young Africans kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Hii ni kwa sababu mchezo wa kwanza KMKM alishinda goli 2-1, Young Africans akishinda goli 2-0. Kwa hiyo inampa nafasi Young Africans kusonga mbele katika hatua nyingine ya michuano hiyo, kwa maana ya hatua ya nusu fainali. Young Africans inasonga mbele kwenda hatua inayofuata kwa maana nusu fainali. Idadi kubwa ya magoli kutoka mchezo uliopita licha ya kutoka sare. Faisal anatangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi, yani man of the match, mara baada ya kiwango bora na kizuri ambacho ameweza kukionyesha katika mchezo huo. Hii ni kutokana na kile ambacho ameweza kukitoa kama msaada katika mchezo huo. Mpaka dakika za nyongeza bado alikuwa akiongoza Young Africans kwa maana ya kuwa goli 2-1, lakini mchezo unamalizika, mechi imeisha kwa sare. Yaani nilikuwa sitamani mechi iweze kuisha. Hii ni kwa sababu ya utamu wake. KMKM haijaingia kinyonge, imeonyesha kwamba kuna uhai wa baadhi ya timu Zanzibar, na ndiyo sababu hata kupata nafasi kimataifa hata kama hawajafika mbali. Young Africans sio ile niliyoiona kwenye mechi ya kwanza, nilidhani wangezidisha makali, lakini KMKM waliingia tofauti. Ngoja tusubiri mbeleni mambo yatakuwaje. Kombe la Mapinduzi Zanzibar, ndivyo ambavyo unaweza kusema kwamba shughuli imekuwa na wenyewe, kwa maana iko nyumbani. KMKM wameonyesha kiasi gani wanahitaji kuweza kupapatuana na wanaweza pia kuonesha ujeuri walau kwa maana ya kile ambacho kinaweza kuwa kwa upande wao. Scoreboard says 2-2, kwa maana ya dakika 90 zinakamilika, shughuli inaonyesha kuwa na nyakati nzuri pia kwa upande wao. Ili goli la Faisal Salim Toto pia ni miongoni mwa magoli mazuri ambayo amefungwa kwenye mchezo huo, lakini goli la kusawazisha pia kutoka kwa KMKM miongoni mwa magoli pia ambayo yalikuwa na maana nzuri na maana kubwa zaidi kwenye mchezo husika. Na tazama baadhi pia ya vitu ambavyo vimetokea kwenye mchezo. Kuna baadhi ya offside ambazo zilikuwa zikilalamikiwa na kocha, kwa maana ya namzungumzia Cedric Kaze, lakini kwa upande mwingine unaweza ukasema pia game ilikuwa ni nzuri kwa pande zote mbili. Vikosi ambavyo vilianza kwa pande zote, kwa upande wa Young Africans walianza na kikosi kizuri, kwa maana ya karibuni wachezaji wengi ni miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, kwa hiyo hawakuwa kinyonge pia, wakifanikiwa kuweza kuanza na wachezaji kama Faisal Salim ambaye ni kikosi cha kwanza kwenye kikosi cha Young Africans, lakini Msheri kama goalkeeper ambaye amesajiliwa mbadala wa Diarra, lakini pia Paul Godfrey, Yasin Dickson, Job Mwamnyeto, Mauya Showboy Ambundo, Nkane Faisal Makambo, na baadaye pia akaingia Bryson, akaingia Faridi pamoja na Jesus Moloko ambaye kwa kiasi kikubwa pia alikuwa na nyakati nzuri kwenye mchezo licha ya kwamba hawajafanikiwa kuweza kutoka matokeo tofauti na hayo. Walichofanikiwa ni kuweza kusogea mbele, lakini kwa kiasi kikubwa unaangalia kabisa Faisal ndiye mchezaji bora kwa maana amepewa 500,000 yake, lakini alistahili, ndivyo ambavyo unaweza kusema kwa urahisi zaidi. Lakini vinginevyo niseme mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo bora uliokuwa na matokeo katili kwa upande wa Young Africans ambao hawakuamini kilichokuwa kinaendelea kutokana na mchezo waliokuwa nao katika kile ambacho kilikuwa kinachukua nafasi. Nafikiri kwenye michezo mingine inaendelea, huenda Young Africans wakaongeza jeshi lao, kwa maana baadhi ya wachezaji ambao hatujawaona na hawajaonekana kwenye mchezo husika wakaonekana kwenye michezo inayofuata, ikiwemo nusu fainali na mingine ambayo inachukua nafasi huko mbeleni. Kwa hiyo vyovyote vile niseme hivyo ndivyo ambavyo shughuli imekuwa kwa maana ya mchezo wenyewe, lakini pia ukitazama takwimu za mchezo, KMKM walikuwa vizuri katika kipindi cha kwanza kiutawala mchezo zaidi na mengine tofauti tofauti. Ni mtazamo gani ulionao? Maoni gani ulionao? Unaweza ukanieleza moja kwa moja kwa comment, kisha nitasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika. Mimi naitwa Kevin Novat, ungana nami tena wakati mwingine.